Habari, mimi naitwa Bryson Kivuli. Karibu katika kipindi changu kinaitwa UPANDE. Kuna mengi unayoyajua kuhusu watu mbalimbali, lakini nitakapokaribisha kwenye kiti hichi, basi utapata nafasi ya kuyajua yale mengi ya upande wao. Na leo katika kipindi cha UPANDE niko na mgeni mwingine kabisa. Karibu sana.
We jamaa vipi? Kama kaa. Poa.
Oa, kama kaa.
Eh, ambie bro.
Safi babu, nyama sana.
Hakika. Kwa Na tumekaa kiasi.
Safi. Si, karibu sana. Karibu UPANDE mzee.
Asante.
Mtaani unasemaje mtaani?
Ah, ni huko fresh.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema.
Sijakuona kitambo sana.
Eh, nahisi ndo mtaa unataka hivyo.
Mwanzoni nilikuwa na hofu sana, nikajua nikikuita UPANDE hapa inawezekana usije, maana wana hip hop mna mitikasi mingi, mna mambo mengi sana hivi kule pita huku, mambo mengi sana.
Mm. Yes.
Imekupa ugumu kiasi gani kuja?
Ah, hamna, haikuwa ngumu sana kwa sababu bila shaka tu nilivyoona idea nzima ilivyokaa tu, yani ile teaser tu mimi niliona hapa hii safi safi, hapa ni sehemu sahihi kabisa hata ya mimi kushika.
Ah. Mm. Mm. Okay. Mbona karibu sana mzee.
Asante sana, asante
Pamoja sana. Mtaani saizi TGWAN kuna mambo mengi sana.
sana sana sana.
Yawezekana vijana wana bana poa
Jamani, kwema jamani.
Kama
sana.
Wazima wa kutosha.
hakika
Mambo wanasemaje?
Kama kaa.
fresh.
Safi babu.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana mzee.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Mm.
Bwana, ikikupendeza leta maji kwangu, sijui kwa jamaa TGWAN.
Maji.
Ah, maji maji kama kawaida eh.
Bosi wangu Tigwa na maji. Kwa nini maji? Kuna vitu vingi.
Wana hip hop si unajua mimoshi tena, kwa hiyo hapo mimoshi inatakiwa apate maji.
Tule maji, tule maji,
Okay.
pate maji
Okay, nilikuwa nikisema saa hizi vijana kama wana nguvu sana mtaani. Kuna mambo mengi sana yamechukuliwa na vijana.
ndio.
Vijana wanaonekana wanachukua nafasi kubwa sana. Inawezekana ndio dunia inavyotaka, sijui kitu gani. Wewe hili umeliona siku?
Eh, ndio hiyo kitu inaenda kwa generation.
Mm,
Mm. Tukianza kipiga sana ile chapchapu, mabrother wetu wa miaka ya 80 ni tofauti na sisi wa miaka ya 90, na sasa na sisi wa miaka ya 90 ni tofauti na hawa watoto wa 2000.
mm. Mm. Okay. Mm.
Yaani hawa watoto wa 2000 wako step nyingi mbele yetu, na hiyo ni sababu tu ambazo ziko wazi, ni utandawazi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani wakija tumeshatafuna vitu vingi, kwa hiyo wenyewe wanaenda tu mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku tutegemee tu vijana kuteka sehemu tu nyingi ambazo wazee wetu wapo.
Sasa kwa nini wazee wamekuwa ni watu wa kutulalamikia sana kwamba hatuishi kwa kadri vile ambavyo wao wanataka? Yaani wazee wamekuwa wana maneno mengi sana juu ya maisha ambayo tunaishi sisi vijana. Sijajua kwa nini hili, ikiwa wewe leo unanipa kitu ambacho kinaniambia kwamba generation ndivyo ambavyo inataka mabadiliko.
Shukrani mzee.
Kwa nini wazee hawakubali mabadiliko?
Wana underrate, wana underrate.
Mm. Okay.
Sasa mkubwa akosei kama unavyojua.
Mm.
Sasa kinachokuja mbele, sisi pia kuna huo mpasuko umetokea.
Yeah.
Sisi wazee wetu hatuwaamini
Kwa kuto kuamini kwa design gani?
kwa kuhisi walifeli, si umeelewa?
Sawa, nakuelewa kwamba wazee ndio tunaona kama wanazingua.
Alafu pia yani mpasuko wa sisi na wazee ni hapo kwamba madogo, mbona kama sisi washua wao wanatuchukulia poa, wazazi wetu hususan baba zetu na mama zetu.
Mm. Mm.
Sasa sisi tulivyoweka huo mpasuko, sababu kubwa ni hiyo, tunahisi tunajua mambo mengi kuliko wao.
Okay.
Kumbe hata kwenye hayo mambo mengi tunayojua unakuta 70% au 80% tumeyapata kutoka kwao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hii ndogo ambayo tumeiongeza wao hawana, tunahisi kama ndo kumbe bado.
Mtaani unafahamika kwa jina la TGWAN, ndio jina ambalo watu wengi wanafahamu, labda kutokana na jambo lako unalofanya la kufanya muziki TGWAN, lakini pia labda kuna watu wanatutazama hawajui TGWAN ilitoka wapi, na kabla TGWAN haijatoka majina yako halisi yepi ambayo leo tuwape maua wazazi?
Ndio, ndio, ndio. Mm. Okay, mimi as you said kwamba mi naitwa TGWAN.
Mm.
TGWAN maana yake halisi ni ya kwamba kabla sijaitafsiri jina hiyo ni abbreviation tu ya jina lina urefu, lakini kwa kuitafsiri chapchapu maana yake ni ubinadamu ambao haufahamiki.
Mm-hmm. Mm.
Yani kwenye ubinadamu kuna vitu viwili.
Jina linaonekana lina tafsiri ngumu sana hili.
Hapana, natafuta namna rahisi ya kuielezea kwa sentence yeah.
Mm. Mtu aweze kuelewa. Okay.
Ubinadamu huo yani ambayo kuna mambo mawili, Kuna usiku, kuna mchana, kuna mwema, kuna mbaya, kuna mweupe, kuna mweusi, ndio?
Mm. Mm. Ah.
Ehe, sasa hapo ndo inapokaa maana ya neno TGWAN.
Mm.
Sasa mimi kwa kulielezea jina langu ni Twisted, yani zile TGWAN, kila moja ina sehemu yake.
Okay.
T ni twisted, G ni guy, W ni who, A ni ant, N ni normal.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni twisted guy who ain't normal.
Ulikuwa peke yako unapofikiria hilo jina kwamba uliwaza mwenyewe kutengeneza jina lako ama kuna mawazo ya watu wengine walitokea?
Hiyo ilitokana na ninachokipitia, ambacho kupitia huwezi kupitia peke yako, lazima kuna changamoto za watu pia, na unakuta kwenye maisha yako unavyoenda mbele, watu wanavyokupa zile credit au wanavyokutengeneza, unaona kabisa hapa kweli mimi ndo na fit.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu mimi hata kuwa hapa nguvu sana kubwa imetumika huko nyuma ya watu tofauti
Wame support sana.
sana.
Wazazi wanakubaliana na jina lako ambalo unajiita mtaani. Kwa mfano nishasikiaga kuna mstari mmoja ulikuwa sijui wa profesa anasema nini anajiita Tozi Nyangema, ilikuwa sijui kwenye Adi Blasters kule sijui kitu kama hicho.
Ndio.
Wazazi wana bless sana jina lako hili la mtaani.
Mimi nashukuru Mungu, wazazi, mzazi almost mother ndo ambaye yupo, sure, rest in peace.
Mm. Okay.
Then kuna mother na hao kaka zangu, dada zangu, wao hawana shida na mimi, na ambapo mimi niliwateka ni sehemu ndogo tu. Wakati wa ukuaji wazazi wetu waga wanapenda sana waone watoto wao tunaenda mbele, aidha kimasomo pamoja na hizo issue zote ambazo kwa muda huo in short ndio kitu kikubwa mtu unatakiwa ukifanya, na sasa ukienda tofauti inakuwa shida.
Mm. Okay.
Kwa mimi nilichofanikiwa baada ya wao kuniita mimi Togama Stefan Chanika, ambayo hilo Togama nalo lina maana yake, hilo ni jina langu kabisa.
Mm. Ambalo hilo ni la asili lina mm.
Hapana, sio la asili, hili jina ni la kwenye Biblia, yeah, ambalo
Mm. Na matendo yako ni ya Togama kwenye Biblia na matendo yako vina uhusiano kidogo au ni vitu vili tofauti?
bila shaka, lakini mimi nilikuwa nataka ni kwa sababu niliuliza mzazi kwa nini naitwa Togama, akasema babako alikutafutia hili jina kwenye Biblia.
Mm. Ah.
Nikamwambia lina maana gani? Akasema tu ukisoma Mwanzo 10 mstari wa 3 pale kuna mstari unasema na wana wa Gomeri ni Ashkenazi, Rifazi na Togama.
Mm.
Sasa
Ah, kwa hiyo alitaja kule. Nilikuwa nataka nifunue hapa Togama alifanya kitu gani?
yeah, alitajwa kwenye vizazi vya Nuhu baada ya gharika. Yaani baada ya gharika, unajua pale ilizaliwa wale waliojenga mnara wa Babeli.
Okay. Mm, mm,
Sasa ndio ikazaliwa society ile pale ambao kwenye tafsiri ambayo mimi nilifanikiwa kuipata, Togama ni kama conqueror.
mm.
Yaani alikuwa anatumika, unajua mfalme akiwepo hapo ana makamanda wake.
Okay. Eh, eh, eh.
Sasa Togama alikuwa anatumika kama mtu ambaye anaenda kuangalia mazingira ili wakateke nyara. Kwa hiyo alikuwa ni kama conqueror ambaye ni kamanda anatumwa kwenda kuteka nyara sehemu ambayo mwisho wa siku wale wakina Togama walikuwa wamejitosa kwa ajili ya jamii yao, kwamba sasa ukienda kwenye kizungu anasema to which is all bones, kwamba ambayo yote ni mifupa, kwamba wakina Togama walikuwa wamejitosa kiasi cha kwamba yani kwenye hizo mpanga zao za kufanikisha mambo yaende, yani kwamba mimi hata nikifa sasa eh,
Mhm. Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Ukaribu wako na Mungu ukoje? Kwa sababu ni asilimia ndogo sana ya vijana ambao tupo karibu sana na kumjua Mungu. Ikiwa hata maandiko yanasema tumkumbuke tukiwa vijana, ukaribu wako ukoje?
Sina maneno mazuri sana ya kusema, lakini mimi kwenye kila kitu Mungu wangu yuko mbele.
Au ule wa kutafuta tafuta sana? Mm.
Yeah, yeah, kwenye kila ninachofanya Mungu yuko mbele.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema nina ukaribu mzuri na Mungu.
Kitu gani kilitokea ukaanza kufanya muziki? Najua kuna vitu vingi sana na yani sijui nisemaje, lakini inawezekana mara nyingi wazazi wetu wanaamini muziki ni kwa mtoto ni chaguo baya sana.
Ndio, ndio,
Mtoto anapochagua kufanya sanaa inaonekana ni chaguo baya.
ndio,
Asilimia ndogo sana ya wazazi wanao bless jambo hili.
ndio.
Nataka nijue kwako.
Kuna issue labda nitoke kwa nijibu kwa engo tofauti.
Mm, mm.
Kwa mfano kilicho kufanya wewe uwe mtangazaji, ilitokea ukawa unapenda kusikiza maybe habari, unapenda kusikiliza watu ambao ni watangazaji, alafu ni kama image kwenye jamii.
Mm, mm, mm. Eh, sawa.
Sasa kuna kitu tu unakuta mpaka ukilala kinajirudia mawazoni, na ndo hicho hicho unakuta unakifanya almost muda wote.
Mm, mm,
Unajikuta umetumbukia. Mara ya kwanza mimi kwenye muziki nimeingia kama shabiki. Sasa mimi nimeingia kwenye muziki shabiki nina miaka 8.
Mm.
Wimbo wangu wa kwanza nimeuandika na miaka 9.
Miaka 9 kazi.
Ulikuwa unaitwa Kazi. Ehe.
Uandishi wako ulikuwaje hiyo miaka 9?
Ulikuwa vizuri.
Eh.
Kwa kazi ni kazi, usijidai kwa mavazi, unajidai una kazi, kumbe unatumia ilizi. Umeelewa? Kwa hiyo niko da pesa ya kwanza niliweka vina vya Z.
Vina vikawepo sana. Eh. Na kipindi hicho mnamtazama nani sana kwenye upande wa hip hop?
Kipindi kile walikuwa watu tofauti tofauti, lakini mpaka mimi ninachokikumbuka ilitokea tu nimeenda kuipresent hiyo kwa brother yangu anaitwa Estede Elia Stefan Chanika, akaniambia umeiba wimbo huu, wimbo dogo na ufahamu.
Mm. Eh, eh, eh.
Alikuwa na brother fulani anaitwa Musa. Nikamwambia sasa mimi sikutaka mimi mpaka leo huwa siwezi wala huwezi kunikuta popote nasema mimi mkali, yaani hiyo utakuja kuikuta, nitataka wewe ndio useme.
Hakuamini jambo lako. Eh, okay. Mm.
Kwa alivyoniambia vile bro, mimi sasa nikageukia upande wa ambao wanaweza kunisikiliza. Lakini ule wimbo baada ya kusema vile bro alisaidia mpaka ule wimbo mimi nikabaki nao sana, yani mpaka leo nakumbuka beti zote.
Mm.
Verse 2 pia nikaandika.
Okay. Hapa napata swali. Kwa nini watu tunaowaamini ndio watu wanaotuangusha, hawakubali mapokeo yetu? Shida inakuwa wapi? Naposema hapo, umeniambia brother yako hakuwa tayari kukubali ulichokifanya, hakuridhia kabisa, akahisi kama mdogo wangu namjua. Nini inatokea kwenye sisi ndugu, kwenye marafiki, watu wa karibu?
Wewe ambavyo unajiona ni tofauti na sisi tunavyokuwa.
Mm, mm, mm.
Pindi mimi naanza kuimba nilikuwa naimba kwa mwimbaji typical.
Sawa sawa.
Nikakutana na Brother Brown akaniambia TGWAN, mtaa hautakuelewa.
Mm. Ukianza unabana bana sana pua mzee.
Mtaa hautakuelewa wewe hivyo unavyoonekana Black Mamba bandidu hivyo. Useme uanze kuimba bro, achana kwamba wewe yeah, yani mimi basi ambao na mimi nikaenda kweli kwenye kioo, sipendi kujiangalia, lakini nilivyoenda nikakaa mwenyewe hivi nikaona this is it.
Kwa hiyo nataka kuniambia muonekano wako ulitengeneza nini inatakiwa ukifanye. Eh.
Na wakati nataka nikomae na kuimba muda huo na rap.
Mm.
Kwa hiyo Brown alinisikia ninavyoimba, akanisikia ninavyo rap.
Ah, akaona una fiti huku.
Akasema yani unaimba ndio, lakini unavyoimba mimi unanichanganya.
Mm.
Lakini nikiwa nakusikia hivyo unavyo rap na ninavyokuona unavyo rap, yani unachokifanya ndio hicho hicho ulitakiwa, ndio umekivaa hicho.
Eh.
Kwa hiyo nenda nacho nikakaa pia na jamaa zangu, wakati Brown anasema hivyo tulikuwa pia na nakumbuka hata wewe ulikuwepo.
Ah, okay, yeah.
Yeah, yani kati ya watu ambao wamehamasisha pia na wewe ulikuwepo. Kwa kutoka pale nikawa naenda na vyote.
Okay.
Mara naimba, mara kipindi hicho naambiwa hivyo nilikuwa niko sekondari. Kwa hiyo huko shuleni nilikuwa mimi almost naimba na rap, nafanya freestyle na rap mistari ambayo niliyoandika haikuwa sana, lakini nilikuwa nafanya sana freestyle.
Mm. Mm.
Nilikuwa nguli sana wa freestyle.
Tunahitaji kutumia nguvu gani? Nguvu gani kuwaaminisha watoto wa karibu kwa ndoto zetu?
Cha kwanza tujue wao wanataka tufanye nini ili tusifanye tunachofanya. Mimi wazazi wangu na familia nilichokigundua walikuwa wanataka tu nifaulu shuleni.
Ndicho alichokipigania sana. Mm.
Kwa mimi nilivyohisi tu ni hivyo, na hiyo ndio itafanikisha mimi kukaa nao kwa amani.
Yeah.
Basi huko shuleni walinikoma.
Mm.
Yes, sikuwahi kuwaacha. Yaani tu ili tu mzazi afurahi.
Na ukawa unapambana kutimiza ndoto ya mzazi ikiwa na bado unatimiza ndoto yako.
Ndoto ambayo mzazi basi ambao mwisho wa siku ilikuja kunisaidia, isipokuwa inaenda shule, haya mambo mengine nayo hayaendi.
Mm. Mm. Shule, kwa hiyo unataka kuniambia shule inasaidia sana hasa kwa sisi labda watu wenye vipaji.
Ndio.
Bila shule yawezekana hatuwezi tukapata vipaji ambavyo tunavitaka. Ona tunapata story wasanii mbalimbali wanafanya vizuri, lakini shule hawajaenda.
Na hawajasoma shule.
Leo una prove wrong kwamba bila ya shule hichi kingine ulichonacho kinagoa.
Hapana, hapana.
Mm.
Ya prove wrong. Hiyo nimeongelea kwa upande wangu.
Mm, mm, mm,
Yaani mindset ilijiseti hivyo kwamba kama haya mambo ya skuli ambayo yanafanya mimi mzazi wangu anisikilize na aniruhusu kufanya mziki, kwa sababu hiyo ruhusa ya kufanya mziki nilijipa mwenyewe.
mm,
Lakini ili nimfurahishe mzazi, hata akisikia au akipata story kwamba kijana wako anafanya mamziki haya, basi ripoti inarudi nyumbani iko vizuri.
mm. Vizuri.
Sasa ukiingia kwenye mziki unakuwa ni mtu wa mambo mengi. Mimi nimeshapewa tabia kibao kwamba yule hivi hivi, ukiniona pia nimesizi hivyo unaweza ukahisi mimi ndo hao watu wengine, lakini mimi nashukuru Mungu, yani I'm cool guy.
Mm, mm.
Matendo, vitu vyote ambazo mzazi alinihamasisha niwe navifuatisha, Nilipata na kupitia hivyo nikamshawishi mpaka akawa shabiki wa muziki ninachokifanya.
Ulishawahi jaribu kuvuta bangi?
Ah, hapana,
Ila bangi unaijua,
naifahamu vizuri. Hata kipindi
mazingira ya kuijua na kuifahamu yalikuwaje?
na miaka 11, 12,
Mm.
bangi ilikuwa imepamba moto sana.
Mm.
Sasa kuna bro mtaani kwetu, yeye alikuwa pusha.
Ah, ndio kawa na supply.
Sasa kilichokuwa kinatokea, sisi watoto, polisi haizi akakutana na mimi akahisi huyu dogo ana kitu.
Mm, mm.
Sijui umeelewa?
Ilikuwa bonge la plani hilo.
Yani kwa hiyo ile plani na imefanya kazi.
Eh,
Bro wetu amejenga na maisha yake yuko vizuri yani.
imeenda sana. Kwa ulikuwa drug dealer mzuri tu.
Kwa dila.
Eh,
Nilichokuwa nakifahamu mwenyewe nilikuwa sikifahamu.
like ya punda tunaona wanasema
Yani mpunda afe mzigo ufike.
mzigo piki. Mazingira yalikuwaje? Ulikuwa unatumwa?
Ilikuwa kwanza nilianza kutumwa Rizla.
Mm.
Rizla si ziko dukani hapa sokoni hapa karibia sokoni katikati pale stendi ya zamani.
Okay. Sawa sawa.
Natoka mtaani nitachukua Rizla fresh nitaenda nikawa sielekezwi inatumikaje.
Mm.
Sasa kwa nini niko proud kuisimulia hiyo story?
Eh, eh, eh.
Ilinisaidia sana kwa sababu yule bro alivyoanza kunipa kete niwapelekee mabro huko kwa udogoni, alikuwa ananiambia mdogo wangu, hapo ilikuwa kama ujue sehemu ambayo yuko pusha inakuwa kama sober house hivi.
Mm, mm. Mm, mm,
Kuna watu wanafika pale mpaka jioni amesizi, akishtuka anavuta bangi tena anasizi, sijui umeelewa?
mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo akawa ananiambia mdogo wangu, akaniruhusu niwe naingia hicho chumba, akaniambia mdogo wangu, unaona, unamuona huyu chizi huyu, sijui umeelewa, akili zimemruka huyu, unamuona na huyu huyu ameweuka.
Mm. Nakupata. Mm. Mm.
Kwa hiyo dogo, nisije nikakukuta,
Ah, na naelewa sana.
sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi hiyo ikawa inajijenga kichwani kwamba ukivuta bangi unakuwa hivi, ukifanya hichi unakuwa hivi. Kwa hiyo toka kule sijaichoboka na huo mchongo kabisa.
Kwa hiyo hapa napata kitu kwamba yawezekana watu ambao wanatutumia kwa mabaya si lengo lao, ila ni kwa sababu tu hawana namna.
Sio lengo langu,
Kwa mfano huyu jamaa nia yake kubwa kukamilisha mambo yake.
na kujiingizia kipato.
Alikuwa anakunufaisha na nini? Anapokutuma nini, anakupa 200 300 au "Ah, mdogo wangu mimi brother, fanya jambo."
Of course, of course nitakula tu vizuri.
Mm.
Mimi nikipewa kipindi hicho kipewa shilingi 100, 250 chips, kipindi hicho ilikuwa viazi 150.
Mm.
Kwa hiyo ukipewa 200 wewe tajiri.
Sawa sawa. Mm. Kwa hiyo ikawa inakupa burudani sana.
Umeelewa? Vizuri. Nikirudi mimi nyumbani nimenunua bazoka nini, niko vizuri.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yani ninachokitaka kukisemea hapo,
Mm.
kuna kauli inasema watu wa falsafa wameshasema kuna vitu vingi duniani. Sasa ili uwe tu mtu sahihi na uwe mtu safi, kuna ambavyo wewe mwenyewe inabidi udecide kipi nifanye, kipi tu nikijue na nikione nimalize.
Mm.
Yani kuna vitu vingine ni inabidi ukijue, then kama utakidadavua kina athari yoyote unaachana.
Mm.
Lakini kuna watu wanaingia kwenye hizo kwa kupata mkumbo bila kujua cha ndani. Kwa mimi kilichonisaidia nilijua hivyo vitu vingi mapema vya kikorofi, nikawa mimi tena sio mkorofi.
Mm. Vijana wenzio wanakutazama.
Ndio,
Stori yako behind inaweza ikawa ni funzo ikawasaidia watu wengi sana.
ndio.
Hawa watu ambao wao labda wameshaathirika katika matumizi ya uvutaji wa madawa na vitu mbalimbali, neno lako linakuwaje? Unawaambia nini? Unahisi kuna sehemu walikwama, kuna uzembe ulifanyika, nini kilitokea mpaka wakawa katika situation hii, ikiwa wewe umeshaona kuanzia chini mazingira yanapokuwa, na kama unahisi hilo ndo tatizo, ushauri wako ni nini hasa kwa watu ambao hata hawajaanza?
Nadhani mi nimekuzwa vizuri.
Mm.
Kitu ambacho kilinisaidia au kunikuza vizuri mzazi na almost ni mzazi na my brother I said, yeye alikuwa anasimama kama father baada ya mshua ku rest in peace.
Mm. Mshua kuondoka. Yeah.
Ndio kitu ambacho nilikuwa naondolewa kichwani ni uoga.
Mm.
Yeah, kwao watu wengi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya uoga. Mimi nilikuwa nikikaa na mabro wataniambia uwe Tigwa nini aje bana, umeelewa?
Mm.
Naambia nyinyi vuteni,
Eh, eh, eh.
mimi siwezi, umeelewa?
Lakini walikuwa wanatamani wakuone na wewe ukivuta.
Ehe, sasa kuna mtu mwingine ambaye hana hiyo confidence ya kusema cha ndani, atavuta kuwafurahisha aliyokuwa nao kwamba nyinyi vuteni,
Mm. Kwamba mimi hamna. Mm. Okay.
Naiona sana, labda unaingia kwenye kundi la watu wanakunywa pombe, kama wewe unajinywea bia yako ya kawaida tu, mtu anasema unakunywaje hiyo, hebu mchanganyie na hii bana.
Yeah.
Kivuli wewe sio mjanja, kumbe wewe sio mlevi mzuri eh.
Sasa hiyo inanitokea pia. Mimi nikifika baa huwa naagiza kama sio koka, soda yoyote ambayo ni pombe pia situmii.
Eh. Na pombe hutumii kabisa, hujawahi kutesti hata siku moja.
Sijawahi.
Hofu yako ni nini? Umeniambia kwenye madhara ya bangi, umeeleza situation. Nataka niambie kwa haraka haraka kwenye pombe.
Chapchapu, yani sio kwamba namhukumu anayefanya hivyo vitu, hapana, hapana, kwa sababu ukiongelea kitu ambacho kinaleta starehe,
Mm. Mm. Mm.
mtu yoyote anaruhusiwa kukifanya.
Na kwa kifupi, starehe ya mtu haijadiliwi.
Ehe, sasa kinachokuja mbele ni ile athari ya starehe.
Yeah.
Starehe ina addiction.
Mm.
Yani ndio tunachokidiscuss hapa, watu wasije wakatunukuu vibaya.
Eh, eh.
Yani starehe ina addiction.
Iwe starehe ya aina yoyote ile.
Ehe, yani kitu chochote ambacho ni starehe, aidha mapenzi au hizo drugs au pombe, ni hivyo vitu vitatu navyoweza kuvifanya hapa, kuviongea hapa.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mimi ile addiction ili tu nisiipate, sikutaka ni hiyo, kwa sababu ukianza lazima tu utakuwa addicted, hutaziacha.
Mm. Nyinyi ambao mpo kwenye kioo cha jamii hususan kwenye sanaa ya kuimba, kwa nini hamsemi siku hizi mambo haya kwenye nyimbo zenu ambazo mnakuwa mkifanya?
Ndio.
Mnakuwa mkiimba tu vitu vingine vya tofauti kabisa, ndio mmekuwa mkisifia tena hivyo vitu vitatu eh,
Almost nitaka niseme hivyo, yani almost sio tu hatuvimbi, tunaviongelea vizuri
mnavisifia
kama yani ndo kama ujanja hivi.
Sawa sawa, na ndio sanaa yenyewe inaonekana, lazima uimbe wanawake, pombe na vitu kama hivyo.
Sasa sasa juzi nimeamka, sijui nilikuwaje.
Mm.
Mi nashukuru Mungu, mi niko kwenye golden age. Mimi najua old school kuanzia hapa Bongo hata huko mbele na new school, yani mi nipo hapo katikati.
Mm. Mm. Yo, katikati.
Yeah. Yani mi golden age, si watu wa miaka 90 ni golden age.
Mm, mm.
Mziki ulianza miaka 80 tukaukuta, umekuja kwetu, tumekuwa nao, tumeukuta. Sasa kuna siku nimeamka, kuna wimbo unaitwa Usione So.
Usione so ule usione so, sema naye kuhusu Okay, sawa.
Usione So, sema naye, sema naye kuhusu kusubiri, kuwa mwaminifu au kutumia kondom.
Mm. Ehe.
Kipindi kile wasanii wengi walifahamika kupitia hizo kampeni, kwa sababu kipindi kile kurekodi ilikuwa mtihani.
Sawa.
Kwa hiyo wasanii wengi walikuwa wanakuja mbele, wanapewa maada, yaani uendi unakuta anaenda kurekodi kwenye radio station au labda TV station.
Mm.
Kwa hiyo akifika pale, tuna kampeni imetoka hapa Marekani inaitwa Usione So, tunahitaji wimbo kusanya watu, ile kwa project alisimamiaga Toltenga.
Mm. Okay.
Ehem. Sasa shout out kwa Ulamaa.
Mm.
Sasa kilichokuja kutokea baadaye ikawa access ya studio mtu anayo ndani kwake, umeelewa?
Mm.
Sasa haya maisha yako very stressful, umeelewa? Wasanii nao wakaona hii engo ni nzuri, tunaweza tukaitumia. Sasa tukirudi kwenye muziki kiujumla, ni entertainment.
Mm.
Muziki pia ni starehe, muziki una addiction.
Sawa sawa.
Sasa huko huko kwenye addiction, kwa nini ikupe stress? Kwa nini hiyo addiction ikupe stress? Kwa nini mtu anawaza, kwa nini huyu ananiambia nitumie kondomu? Jana mimi nimelala na mtu simuelewi elewi, sikutumia kondomu, ananipa stress huyu jamaa vipi?
Mm. Mm.
Kwa nini anasema ukimwi unaua?
Yaani kuchanganya na kuchanganya.
Ehe. Sasa ndio hiyo imepelekea mpaka sisi ambao tunaelimisha jamii tuonekane malegend, ili hali bado tunaendelea, tunataka tuwape somo, yani kwamba huo mziki TGWAN hautaenda.
Mm. Mm.
Nimepigiwa sana makelele, badilisha aina ya muziki unaofanya, kwa sababu unachokifanya sio biashara.
Mm. Mm.
Kumbe mimi engo yangu ya kuingia kwenye mziki ilikuwa ni kila mtu ana mission yake kwenye mziki.
Mm. Oh.
Mimi niko kwa ajili ya jamii yangu sana. Kwa hiyo nitaongea vitu either story inanihusu au kumhusu mtu mwingine, ili mradi tu jamii yangu ambayo inanisikiliza na kuniangalia ielimike, ipate funzo positive, sio kwa kutishana.
Mm.
Kwa hiyo tulihama, wasanii waliokuwa wanakuja walikuwa wanaongea vitu vya kutisha, ikaanza kupungua taratibu, kwa sababu mtu inatakiwa aelimike huku anakuwa entertained.
Ili naikumbuka Starehe Gharama ya Feruzi pia yenyewe ilikuwa inatuelimisha huku ikituburudisha.
Yeah, ndio inaburudisha, yeah, ambao ni watu walipokea vizuri sana.
Mm. Mm.
Yeah. Na watu wengi na uhakika wanaweza wakatoa testimony zao kwamba walibadilika kiasi gani.
Mm. Eh.
Yeah.
Sawa. Hapa lawama tumpe nani?
Lawama tupewe sisi tunaopokea maudhui yenu wasanii, ama mpewe nyinyi wasanii ambao mnatuletea maudhui hayo ambayo yanazidi kutuchanganya, yanazidi kutuua.
Sasa hapo hiyo inakaa 50-50.
Mm.
Nilisema mwanzoni, nilisema kuna vitu inabidi uvijue kwa kuvifanya, vingine ukiviona na kuviona, ukivishavijua kwa kuviona na kuviangalia, kama hakina faida yoyote nzuri, unaachana nacho.
Mm-hmm. Okay.
Kwa kwenye engo ya kuiangalia dunia, dunia ina watu ngapi? Almost wangapi?
Bilioni 8, bilioni 7.
Bilioni 7 inaenda 8.
Mm.
Kwa hiyo mimi waga nawaambia ndugu zangu, dunia ziko bilioni 8.
Mm. Ulichona unachokiamini kichwani
Ehe, kwamba dunia ziko bilioni 8 kwa sababu gani?
kwa tafsiri ipi? Mm.
Kila mtu ana dunia yake.
Ah.
Yes, sio dunia yake kwa maana ya mental, mpaka anachokiona.
Mm.
Yaani watu sisi macho yetu huwa yanachagua tuangalie nini.
Okay.
Kwa hiyo ninachochagua mimi sio unachochagua wewe. Ninachokiwaza mimi, ninachoamka nacho sio unachokiwaza Kivuli.
Mm.
Na ndio hicho kinachotufanya hizo dunia ziwe bilioni 8 na kila mtu kuwa na dunia yake.
Mm. Okay.
Sasa kama wewe utatupa lawama kwa mtu ambaye amefanya kitu kwenye dunia yake, hapo unakuwa unamkosea mtu mwenye dunia nyingine.
Mm.
Almost wanaoathirikaga moja kwa moja ni wale ambao unakuta dunia yake ina resemble, inafanania na ya kilichoongelewa. Kwa hiyo wanasema huyu ndio kwenyewe, kwa hiyo twende namo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo lawama mimi na iende 50-50. Iende 50-50 kwa mashabiki pamoja na anayetoa nani, kwa sababu huyu anayetaka kutoa muziki, almost mameneja wengi huwa wanatuambia hivyo kwamba toa muziki ambao utafika kwenye jamii haraka ili pesa irudi haraka.
Mm. Sisi mashabiki tuchukue lawama. Mm. Haraka.
Kwa kinachoongelewa hapo sio muziki tena, ni pesa.
Sawa. Mm. Unaozungumzia uwekezaji, inatumika fedha.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Ambao hapo inawekwa kwanza fedha ili watu wakasikilize.
Mm.
Wateja wetu ni mashabiki.
Mm.
Haya, usipogusa kwenye engo ya wanachokipenda hauwezi pata pesa.
Ni tatizo. Biashara hamna hapo.
Watu wanapenda starehe, watu wanapenda pombe, watu wanapenda vilevi, wanapenda wanawake, watu wanapenda drugs, wanapenda vitu vingi.
Mm. Okay.
Vipo ambavyo ni halali, vipo ambavyo sio halali.
Sio halali.
Kwa hiyo vyote hivyo vinaenda tu humo humo.
Mm.
Yeah.
Elimu yako ni elimu ya kiwango gani? Mm.
Mimi ni graduate. Yeah. Nimechukua shahada ya usanifu wa majengo, kwa Kiingereza tunaita Bachelor of Architecture, University of Dar es Salaam. Hiyo ndo elimu yangu kwa sasa naweza kuiongelea ambapo nimefika nayo. Plus.
Inatumika mtaani, inatumika.
Yeah, ndio naitumia.
Unaitumia.
Naitumia.
Lawama za watu ajira haziko mtaani zinasababishwa na nini?
Na zinasababishwa na system.
Mm.
Zinasababishwa na system kwa sababu system unaiandaa mwenyewe kichwani, pia unaandaliwa na serikali.
Okay.
Sasa system yetu sisi ilivyo, ukisoma mpaka ukafika somewhere
Mm. Mm.
unakuwa unaenda kiurahisi rahisi. Nijiongelee mimi shule ya msingi nimeanza darasa la kwanza, ada zimefutwa shule ya msingi.
Yo. Mm. Okay.
Nikafaulu sekondari shule ya bweni au kipaji, nalipa 70,000, sio hata hela.
Mm. Mm.
Ehe, ila huduma nazopewa ni zaidi ya hiyo 70,000. Kilichonisaidia ni kwa sababu niliperform vizuri darasani, kwa nikaona mwendo ndo huu, safi, twende nao.
Mm. Pambana.
Then tukaenda advance, pesa ikawa ni hiyo hiyo.
Mm.
Nimefika chuo nimepewa mkopo almost wote, nilikuwa nalipa kama sio umo umo 70, 70,000, 80,000 kwenye ada ya milioni na
100%. Mm.
umeelewa?
Hapana.
Baada ya pale nakuja mtaani, sijui umeelewa?
Mm.
Sasa kinachosaidia ni huo umefaulu. Mimi nawaambiaga watu kama unataka kufaulu kwenye mambo yako ya msingi na kimaisha, hamna kama umejiwekeza kwenye mambo ya elimu, cha muhimu wewe tu ufaulu.
Mm. Mm.
Serikali haimtupi mtu ambaye amefaulu.
Lakini stress walizonazo inaonekana wasomi wazuri, ila wanalalamika.
Fuatilia kiundani, fuatilia kiundani mental yao iko vipi, kwa sababu kinachoathiri
Mm. Au uchaguzi wa wanavyoenda kujisomea.
hamna mtu anasomea chochote, mtu lazima usome unachokipenda.
Eh, na ndio maana vipo vina walimu, vinagharamia.
Vipo vitu vyote. Sasa kinachotokea baadaye, umeona nilivyokuelezea hiyo system ya kutoka huko chini ilikuwa nyepesi sana.
Nimekuelewa vizuri sana.
Tunapata guideline ya serikali moja kwa moja, Au tena vilikuwa vinafanyika automatic.
Mm. Kwamba bwana wewe unaenda shule ya vipaji sijui na nini.
Umeelewa? Kwamba wewe bwana utaenda huku. Umeelewa? Wewe utaenda huku, lakini ikishafika pale na hizo umeshasomea hayo mambo, inatakiwa sasa wewe ndio uhangaike zaidi, yaani linarudi kwako.
Mm. Okay.
Sio kwamba ajira hamna, ila ule muhangaisho ndio unakuwaga mkubwa.
Mm. Mm.
Watu wanachanganyikiwa, watu wanapagawa.
Sawa sawa. Hiyo ni no. Nataka nijifunze kitu kutoka kwako.
Mm. Mm.
Umezungumza kuhusiana na swala la akili na namna gani unaweza ukaitumia elimu yako vizuri.
Ndio.
Toka umeanza kuingia ulishieje mpaka hapo umefika, umewahi bahatika kwa bahati mbaya, sijui bahati nzuri, kumpa mwanamke ujauzito?
Ndio. Ndio.
Uliipokea vipi na ujauzito huo ulifanikiwa kutimiza miezi 9 ama ndo zile tunapita na pitu tunapita na ujanja mwingi?
Kipindi naenda advance form 5 nilikutana na kesi kama tatu.
Mm. Eh,
Kesi ya kwanza nilipambana nayo mpaka utuo nilifika, walinibananisha vizuri tu.
mm. Eh,
Ilitokea mwana binti na mahusiano naye, mimi nimemaliza shule form 4, yeye bado yuko shule, umeelewa?
eh, sawa. Eh. Mm. Kwa hiyo unatembea na mwanafunzi ambapo hapo ni miaka 30 gerezani.
Mwanafunzi, mimi raia, umeelewa?
Yeah.
Walivyonibananisha nikamwambia mimi mwenyewe mwanafunzi, wakasema wewe sio mwanafunzi.
Mna panic eh. Eh.
Nikamwambia mimi nimefaulu kwenda shule advance, umeelewa?
Eh.
Na imeshapangiwa na shule hii hapa, kwa hiyo mimi na mimi pia mwanafunzi.
Inatakiwa niende. Eh.
Wakasema dogo, uelewi serikali inasemaje? Kwa walivyoniona ule utoto utoto ule, Mr.
Unaleta ujanja. Mm.
Binti pia alinitumia tu kama sehemu yake ya kujiingizia pesa.
Mm.
Ni kweli ujauzito alikuwa nao bila shaka, tulijaribu kuconfirm, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anasema na kilichokuwepo ilikuwa tofauti, kwa sababu mimi nilipofika utuo nikaleta nikapanic sana, nikamwambia wewe ni mjamzito naomba ututhibitishie uko wapi.
Kwamba ikatakiwa Mm. Mm. Kwamba huu ujauzito unao. Eh.
Nikakuta mtoto na mamake wote wakapanic. Tuliporudi nyumbani, sasa naye alipanic, maana huyu kesi ikawa naambiwa na wazazi.
Mm. Eh, sawa sawa.
Akaniambia yule binti na mamake kutoa namba zao wale ni, kwa sababu kwa nilivyo tafsiri chapchap wale la kwao moja inavyoonyesha either
Kwamba wawapotee. Yeah. Mm. Ikionekana hapa kwenu ni dili dilisha hili. Eh.
kwa kwa tunalazimishwa pia tutoe hela mzazi mtu.
Mm.
Mimi iliisha tu yani, kwa sababu tu tulikuwa tunaonekana, mimi nilikuwa na kamwili kadogo, binti mdogo, kwa wakasema tumalize kama wazazi, wao watoto bwana, tumalize.
Ikaishaje? Ikionekana hii michezo ya watoto. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa stress yangu ya kwanza mimi ya kumpa binti ujauzito.
Sasa tuna uhakika tulimpa ujauzito, lakini tumeimalizaje? Ujauzito ule ulienda wapi?
Umeona nilivyohoji, wakawa wanajivuta vuta.
Uko wapi ujauzito? Na hadi leo, kwa sababu tulishapata kesi za ujauzito, tunategemea saa hizi tuwe na mtoto kupitia ile kesi.
Ile ilipotea juu juu, ilipotea juu juu.
Haieleweki nini kilitokea.
Binti hakuwa tayari, pia alikuwa yuko shule.
Mm, mm,
Mimi nilijithibitishia, mimi sijui nilijithibitishia, lakini mimi ni maishani mwangu sijui kama tulivyokaa umeshainisoma, mimi huwa naongea ukweli tu
mm. Yeah. Ukweli ndio unaotawala kwenye maisha yako.
basi. Hiyo ndio inanifanya mimi waga nakuwa na amani. Kuna watu wengine nikikaa nao nikipiga nao story wanaweza kaisi jamaa anaweuka nini, mbona anaongea vitu vya ndani sana ambavyo kuna baadhi ya watu hawawezi.
Eh, eh, sawa sawa. Eh, okay.
Yani mimi nikikaa na mtu hivi utanienjoy. Niko na mtu hadi nishaimwambia mimi nikienda mahakamani nafungwa.
Kwamba wewe utakuwa bwana akili, sitaki kukusumbua, nilifanya moja mbili tatu, imekaa hivi.
Bwana mimi 1 2 3 4 5 imeisha. Kwa sababu mnaonaga kama kuongea uongo ni uoga hivi, yani ambao mimi hiyo nimeikataa toka mdogo sana yani.
Okay. Mm. Okay. Umesema kesi tatu umepitana nazo. Hiyo ya kwanza tumeishinda ikapotea. Hizo ya inayofuata.
Hiyo ya kwanza ilikuwa hivyo. Ilivyo ni nani, nikawa attention sasa. Umeelewa? Nishaharibu muda huo. Tumeshamaliza form 4, full sheji imetutafuna, tunaruka tu majoka, unakuta na huyo binti naye na yeye full sheji ehe.
Mm, mm. Eh, hizi naye fulishieje mnakutana.
Wakati niko shule nikapigiwa simu na jamaa yangu anaitwa Joe Tafsiri.
Mm. Mm.
Hivyo akaniambia, oh, kuna kesi mbili zingine zinakuhusu wewe.
Zinakuhusu. Eh,
Bahati nzuri mmoja wapo akanicheki.
eh.
Bwana mimi 1 2 3 namuogopa mama. Nikamwambia sasa hivi yule bahati nzuri alikuwa sio mwanafunzi.
Mm, mm.
Nikamwambia sisi kwetu, nikamtishia kwetu sisi kutoa mimba.
Mm. Mm. Sawa.
Hamna mtu ambaye ametoa mimba hapo akasurvive. Muda huo mimi nataka wewe mtoto mimi sina shida.
Ni tatizo. Eh. Tayari huko na wenge la kuwa baba tayari. Eh.
Muda huo ndo niko form 5.
Ah, okay.
Umeelewa? Baadaye tu nikakuta binti alikuwa kila akinipigia ana remind, Mimi sina sasa cha kufanya. Mimi nishamwambia achana nayo.
Ushamwekea
Kimcheki binti mwenyewe msupa nini, najua mwanangu akitoka hapa.
toto toto toto.
Si unajua tu waga tunapima hivi. Baada ya pale nikasema tu inshallah tuone itakavyokuwa.
Okay.
Kila akinipigia ana ma stress. Kila akinipigia ana stress. Kuna siku akanipigia amefurahi. Nikamwambia wewe usiongee na mimi tena. Yaani nilivyosikia tu anaongea na mimi amefurahi, nikamwambia usiongee na mimi chochote.
Tafsiri yake ulipata nini? Kule ameshalimaliza mwenyewe.
Wazazi wetu wanatumika sana kututishia kuhusu maisha ya kesho. Na sio kwamba wako sehemu vibaya, wako sahihi kwa sababu walichoki experience wao ndo hicho.
Wako sahihi kwa nafasi zao.
Yaani haitakiwi rush, ukikimbia step utarudi tena kuifagia. Kwa hiyo wana hiyo hofu, pia kuna hofu ya Mungu. Wazazi wetu wengi wana hofu ya Mungu. Sisi tunajichanganya kwenye mazingira ambayo tunaona kama wazazi wanatudidimiza, lakini ukija kuwa wewe mzazi ndio unaelewa kwamba kweli.
Yeah, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana hiyo pia ni kesi ya pili ambayo mzazi anashiriki kuimaliza.
Ndio.
Inawezekana kwa kuona watu watamuonaje na itakuwaje ikiwa tayari anaharibu system ya mtoto.
Ndio.
Hichi kitu wewe unataka kuambia nini wazazi?
Hichi kitu kina athari kubwa. Kwa mfano, niseme kwa ubaya, huyo binti wa kwanza ambaye alikuwa anapata mimba afu zinapotea, alisumbuka sana mpaka kuja kupata mtoto.
Inawezekana ndio hayo ambao waliyafanya.
Mwaka huu around mwezi wa ngapi, hiyo nasimulia ilikuwa ni almost miaka 12 iliyopita. Umeelewa?
Sawa sawa.
Sasa kwenye miaka 12 mtu anafanya hiyo michezo, akaja kupata mtu wa kutulia naye, mimba zikawa zinagoma kushika.
Tayari washaharibu system.
Hiyo umeelewa?
Unaelewa?
Katika kuangalia jamii itanionaje.
Na inawezekana hii labda wazazi wanasahau, ukishaanza kuhangaika labda wanasahau, sijui niseme kwamba nini tulikifanya nyuma au wana.
Wasisahau, yani wakisahau inakuwa mbaya, kwa sababu yule binti amekuja amefanikiwa, amepata mtoto mwaka huu, mtoto amepona, yeye amefariki.
Oh.
Umeelewa? Sasa mimi inabaki kwangu kama mark, kwa sababu najua story behind. Alikuwa ni mtu anaishiwa damu toka amejifungua na kufa nguvu, amepelekwa rufaa. Mimi nimeshiriki mazishi yake pia, bahati nzuri alizika Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi tu nimefika msibani nilikuwa najisikia vibaya sana, kwa sababu yani the story behind ni kwamba tu ili nionekane niko sawa.
Okay.
Mabinti wengi wanajisahaulisha, wanahisi wakiwa wanafanya fanya huo ushenzi wa kutoa mimba ndo wanakuwa sawa, kumbe ikifika time Mungu amepanga, wewe nenda tuna spidi yake.
Okay. Kwa hii simulizi yako na ulivyokutana navyo, hujaniambia kwamba yote uliyoyapitia haya hujabahatika pia mtoto licha ya kwamba kukutana na mimba za kutosha.
Sasa hapo mimi nilikuwa huko kwenye foolish age.
Ah, okay, sawa, hapo nakuelewa.
Yeah, kwenye kule sikubahati. Ikaja tu baadaye mimi niliwish wakati kwenye mbanga zangu za maisha,
Kwamba sasa niko serious na yenyewe mistake tu.
hapana, hata nisipokuwa serious, haikuwa mistake, lakini tu mimi nilikuwa nafikiria nikishafikisha umri fulani, yani nilikuwa nikifika miaka fulani, hiyo nilijiwekea nadhiri. Sasa hiyo wanasema nilijiwekea moyoni kwamba bwana, mimi ikifika mwaka fulani nahitaji niwe baba.
Lazima niwe baba. Na ni kweli ikawezekana.
Shukuru Mungu, maombi yangu yalifanikiwa. Mimi ni baba mtoto mmoja anaitwa Stefan.
Na umri gani?
Almost wanne sasa hivi, yuko chekechea, yuko daycare.
Okay. Mamake, mahusiano yenu yakoje, kwamba ndoto zenu kuwa pamoja au mnaishi pamoja?
Nje ndani, nje ndani, kwa maana ya tafsiri ya sisi tunavyoyaona maisha, wanawake zetu hawako hivyo. Wanawake zetu wanaamini kwenye, sasa hiyo nagusa engo moja ya uchumi.
Yeah.
Kwenye uchumi wanawake zetu wanaamini kwenye kuiona pesa, sisi tunaamini kwenye kuwekeza pesa
Kuna tofauti kubwa sana.
kubwa sana. Kwa hiyo wanawake wengi asipokuona na pesa mkononi anajua huna pesa.
Wewe si mwanaume sahihi.
Ehe, pia hata kwenye huo wanaume anakutoa. Kwa hiyo hiyo changamoto nakutana nayo sio tu situpii kwa mama mtu, kwenye kila mahusiano ambayo nimeshawahi kuwa na ambayo experience nimeiona kwa ambao hata sina mahusiano na wanawake, vitu viko wazi siku hizi.
Okay.
Kwa ambao kila mtu ana advantage. Mwanamke advantage yake kubwa, kama wewe una pesa yako na huna uhakika Inaweza ikafanya kitu gani? Rahisi sana kukutunzia.
Sawa sawa.
Mimi nikikaa na pesa siwezi kutunza, umeelewa? Kwa hiyo wanawake zetu ni kama benki, wanatunza.
Nakuelewa. Tuwatumie vizuri sana.
Yeah. Sasa sisi hiyo tu huwa tunachukulia kama ni changamoto kwamba wewe unatakaje hela tu ikae ndani itajizalisha, umeelewa? Na unakuta mtaji wa hiyo kitu anafanya umempa mwenyewe, izungushe pesa, anakuwa kama haelewi, yani hela imeshikana na roho hivi.
Yaani mambo ni mengi.
Sasa bila shaka mimi mpaka hapa nilipo, ninachopishana na wanawake wangu ni
Kwenye swala la uchumi.
ambayo mwisho wa siku sasa mimi niko after kujiwekeza niende mbele, mi nawaza kufanikisha mambo yangu.
Tuweze kusonga.
Kwenye ishu ya kuongelea mafanikio, hiyo unatoka kwenye utajiri. Utajiri hauna namba. Labda nikuulize swali, ili mtu awe tajiri inabidi awe na shilingi ngapi?
Okay. Hatujawahi kutana na takwimu ya design hii. Kwa hiyo siwezi.
Kwa sababu haipo, hela haina mwisho. Yani utafika trilioni, utataka uongeze iwe sijui trilioni,
Kilionea, kuna kitu kinaitwa kilionea something like that.
hata ukiwa nayo hiyo, as long as kuna unaweza ukaiongeza ukaipa tena na jina lingine, basi utajiri haujulikani.
Okay. Ni sawa na watu wanasema utajiri aliyokuwa nao Mfalme Suleiman yawezekana haupo kwenye utajiri wowote ule ambao tunawaona matajiri duniani. Inawezekana hauna jina, kwa na vitu vingi sana.
Ndio, ndio. Na utajiri tunaudefine kwa engo nyingi. Suleiman tunamdefine vitu alivyokuwa anamiliki, watu waliomzunguka, jamii anayoisave, maana yeye alikuwa anaisave jamii yake nzima.
Okay. Tuzungumzie nadhiri nyingine.
Ndio.
Ushajiwekea lini unataka uanze kuishi kwenye ndoa?
Hiyo mimi sijawahi kuiweka kwa maana ya ndoa ambavyo inatafsiriwa ni tofauti na mimi ninavyoona ilitakiwa iwe.
Sawa. Mwisho tuzungumze kuhusiana na mziki ambao unafanya.
Ndio.
Inawezekana ndio point ambayo watu wengi wanakufahamu kupitia aina ya mziki ambao unafanya, mziki wa hip hop.
Ndio.
Kuna chochote mkoa wako unajivunia juu ya kipaji chako cha muziki?
Bila shaka, bila shaka.
Kwa design gani?
Tuseme mkoa umepata mwakilishi.
Okay.
Mi nauwakilisha mkoa wangu popote ambako nilifanikiwa kufika, aidha kwa kutaja sehemu unakotoka au kwa kuelezea mazuri ya ninakotoka.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, nachoshukuru Mungu pia feedback napata.
Okay. Usambazaji wa kazi za wasanii ambao wanatoka mikoani wakifika Dar es Salaam pale ama wakifika mjini tuseme, unakuwa ni mgumu sana. Yaani changamoto ni nyingi mpaka umjue huyu umjue huyu, lakini kwako yawezekana huku sisi tunaona kwako ilikuwa rahisi sana. Kila leo tunakuona hapa, kesho tunakuona hapa na watu wanakukubali sana kule mjini.
Ndio,
Inawezekana mpaka tukaogopa labda wanakukubali kushinda hata sisi pia.
ndio.
Connection yako ilikaje kaje mpaka ukawa umetengeneza empire yako?
Mimi nilichokiamini kikubwa kipaji changu. Mimi mpaka leo niko katika engo ya kuamini. Ukiwa unafahamu, wanasema inabidi uwe rahisi kukushika. Kuwa rahisi kukushika inabidi uwe na tabia nzuri, uwe humble. Hicho ndio kinachoongelewa zaidi.
Sawa sawa.
Kipaji huwa hakipo kabisa, lakini ukiwa humble ukawa una kipaji, hiyo ni rahisi zaidi. Yaani kuna watu tunawasikia hawana vipaji, lakini ni wamekuwa wakubwa. Sijui kama sijui unanielewa.
Uko sahihi sana.
Kwa sababu wale watu wako humble, tabia zao ziko sawa. Sasa wengi ambao wana kitu, kwa mfano sio wanamuziki ambao tunajua kabisa mimi niko vizuri na chana vizuri naandika nyimbo vizuri. Wengi watu tunajirudisha nyuma tukishaanza kuona mtu anataka kutujua jua.
Okay.
Lakini ukweli ukiji keep tu calm hivi.
Hiyo sio inafanya kule tukienda tunakuwa watumwa sana. Tunakuwa watumwa sana kwa sababu nahitaji nimnyenyekee presenter fulani, kuna kituo fulani kikubwa, yani nanyenyekea, nafanya hata vitu ambavyo si sahihi kwa sababu nahitaji kupita napopataka.
Hiyo story kwangu iko tofauti kidogo.
Naam.
Mimi sijaiomba interview, lakini nimeenda interview all mainstream media. Narudi pale pale kipaji.
Kipaji.
Yaani Unakuta imefika session kwamba hapa inabidi aje TGWAN.
Kwa namna yoyote
Yaani hii session ni ya TGWAN.
inafika kipindi UPANDE inamhitaji TGWAN ili UPANDE iende.
Bwana, hapa inatakiwa hapa kuna hii session ya UPANDE, ukimweka na TGWAN itakuwa safi.
Kuna kitu tutapata.
Ehe.
Okay.
Oh, jitengeneze hivyo, afu kuwa tu available. Mi wakazi aliniambia TGWAN jitahidi. Cha kwanza usajili uwe legal, ufahamike. Cha pili kuwa na smartphone. Hiyo namwambia hata msanii yoyote, muhimu sana.
Smartphone ni muhimu sana.
Cha tatu kuwa na akaunti ya benki.
Kuna ndugu yangu anaitwa Dylan ambaye ndio producer wa UPANDE, ameishi miezi miwili bila simu ya smartphone, ikiwa naye ni msanii.
Ndio mi mwaka 2020 kipindi na link up sasa na Dylan, na yeye anaanza mbanga zake za usanii, nimekaa bila smartphone miezi 10.
Unawaambiaje wasanii? Miezi 10.
Yeah. Naambiwa yeah, napigiwa simu huwa zile issue mlizotoa zinapigwa huku Clouds ya samani zinapigwa huku, hii imekwaje?
Karibu mwaka mzima. Bwana, kuna moja mbili tatu. Wewe unashangaa.
Ndo lazima simu ya labda Mkwizu ya labda ya nani na cheki kweli vimelia, yani nikawacheki wale mabro kuwashukuru ile connection
Unamcheki bwana, nilikuwa nione kinachoendelea. Nakumbuka hata challenge ya simu gani ile?
ya za Infinix, zile za Infinix.
Ukuwa na simu before. Yaani ukuwa na simu nakumbuka kitu kama hicho.
Pale kilichotokea nikasema hapa hizi simu hizi sasa za kuzifuatilia hizi simu ilikuwa pale, nilikuwa nisharudi Dar es Salaam, sababu familia yangu mimi iko Dar es Salaam, mama mtu pamoja na dogo janja wako Dar es Salaam.
Hizi muhimu huko iko na mtoto.
Kwa hiyo mara nyingi inatakiwa niwe nao karibu. Kuwa karibu na familia inafanya moyo unatulia.
Sawa sawa. Na mipango inapangika vizuri.
Yani hata ikitokea issue yoyote tuwe pamoja, yani tusigombane au kuleteana kwalo, tuko mbali, tuwe hapa. Kwa nini kifanyike, tuwe pamoja, mnamaliza tu, mnamaliza. Kwa nilipokuwa narudi nikajitahidi, nikaanza mishemishe zangu vizuri rasmi sasa, hizo za usanifu wa majengo is professional. Nilivyoanza zile mishemishe zangu za rasmi, ndio ikabidi nipate simu ili kulink na watu. Nakumbuka nyumba yangu ya kwanza kama sio ya pili ambayo ilisaidia hata nikalipalipa baadhi ya bills, nilimdesignia Rayvanny. Baada ya kumdesignia ile nyumba na connection ni hizo hizo tu, unamjua nani, unakuishi vipi na watu kwamba alivyohitaji ramani bwana mcheki TGWAN, chekini TGWAN engineer, unaelewa.
Sawa sawa.
Kwa baada ya pale nilipewa tu hela nzuri, ndio nikaanza sasa kudili na familia yangu vizuri, hapa vimtaji vya hapa na pale, mwendo miezi ya kama ya 10 ya 6 ya 7 mwezi wa 5 nadhani ndio ikaja hiyo issue.
Mambo yakawa yanaenda sana. Okay. Okay.
Nikaona kabisa hapa kuna simu inahitajika. Mama la mama alikuwa hana simu ya kutangazia biashara zake, alikuwa anahitaji sana simu. Kule Infinix wanatoa simu ya almost kama 600,000 600,000 hivi, yani simu ilikuwa tu ya hela nyingi. Hata kama hatataka kutumia hiyo simu anaweza akaipusha akanunua hiyo anayohitaji.
Akapata fedha maisha yakaenda.
Ehe. Hiyo alikuwa anatoa simu, alikuwa anatoa na hela millions of money, umeelewa? Kwa almost mimi nilishiriki ile kitu kwa ajili ya manufaa binafsi. Na nimeshiriki almost kama mara tatu.
Na pia ikaleta matunda.
Ndio ilileta matunda.
Okay. Niambie nafasi yako ambayo unaiona saizi kwenye muziki wa Bongo kiujumla ikoje, hasa kwa wasanii wa hip hop? Kwa sababu hip hop wenyewe saizi tumeanza kuona wanabadilika sasa, wanaanza kukimbilia huku kule biashara ambapo tumeongea before. Nafasi yako unahisi itakuwa utapotea pale?
Hapana, lakini time frame yako unaitengeneza mwenyewe. Yani Jay-Z anakwambia forever young. Ni kweli Jay-Z mpaka leo ukimuona ni kama dogo janja.
Yaani tunakuwa tunamuona hadi leo yuko vile vile.
Yuko vile vile na ndio kama top of the topest kwenye all time hip hop artist almost hata wasanii kwa ujumla Jay-Z.
Okay.
Sasa ni hiyo strategy tu, unaenda na time au unabaki nyuma. Yeah. Kwa sababu mimi tayari nasema mimi ni golden age kwa sababu mimi niko kwenye hii time, yani mimi ni msanii wa kizazi kipya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani mimi ndo niko hapa, nikifeli nakuwa nimejifelisha mwenyewe, sina wa kumlaumu.
Okay.
Kwa hiyo yani hata nitakachokitoa kinaendana na jamii yangu ya sasa.
UPANDE inakutazama, kuna chochote unatuahidi kupitia sanaa yako ya nafasi ulionayo kwa sasa?
Ndio.
Labda kuna mashabiki wengi wanakusubiri, inawezekana kwa muda mrefu, kuna chochote unawapa ahadi?
Mimi mgumu sana kuahidi.
Ila hakuna anayejua kesho.
Shida ni hiyo. Yaani
Lakini haina tafsiri kwamba hata kama huwezi kuahidi haina tafsiri na sisi tumekaa tu hakuna tunachokifanya, si ndio?
Ndio. Na hata kesho pia tu sawa hatujawahi kuiona, lakini huwaga tunachokiwaza tunapokucha tunakifanya.
Kuna vitu vinaendelea. Mm.
Kwa hiyo almost hiyo ni neema za Mungu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Mungu akijalia neema na uzima, mambo ataenda.
Mambo yataenda. Mm.
Kuna mixtape inakuja inaitwa Twisted Guy, ina ngoma kama 8 hivi.
Mm. Okay.
Na nimewaletea hizo ngoma 8 ambazo nilikuwa naweza kuitoa moja moja. Sababu kuu ni kama ni dozi hivi nawapa kulingana na
Mm. Kwamba tumeugua kwa muda mrefu sana. Mm.
ndio. Na mimi huwa napiga analysis ya vitu vyangu.
Mm.
Mimi kitu kikubwa ambacho nimekifanya jamii ya watu wengi Tanzania iliniona ilikuwa ni dakika 10 za maangamizi.
Ile walishtuka watu wengi sana.
Sasa pale nilikuwa nimeimba kama nyimbo kama sio 5 ni 6, ni dakika 10, nyimbo kama sio 3 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja na hizi dakika 20 kama na moja, hii Twisted Guy ina dakika 21.
20.
Umeelewa?
Mm.
Kwa zile dakika 10 ziliwafanya watu waone huyu jamani noma, anaweza kuzitumia hizi dakika vizuri.
Amepewa muda mdogo, hata hivyo amepewa muda mdogo na amfanya makubwa. Je, akiongezewa dakika atafanya nini?
Baada ya pale mimi akili yangu ikaniambia tu TGWAN, andaa album.
Mm.
Hawa watu usiwaletee single. Huu ujio usio wa verse moja huu.
Mm.
Kwa baada ya pale na nilivyoona imepokelewa, mimi niliamini kwa sababu naamini kipaji kipo, ndio maana walinipokea.
Yeah. Okay.
Kwa niwaombe tu hata sasa hivi muandalia dakika 21.
Mm. Okay.
Wajue wao watacheza nazo vipi.
Dakika 21. Najua dakika 21 haziwezi kutuharibia kitu.
Yeah. Ndio.
Ni chache sana, unaweza ukachukua time lako kutoka hapa hadi wapi, hatuwezi kufika.
Ndio.
Ni muda mfupi sana, hata gari hiyo inakimbia kiasi gani.
Hafiki, ufiki hata Njombe mjini ufiki.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa sana. Sisi kwa kifupi tunasubiri sana jambo hili.
Ndio.
Vitu unavyopendelea kufanya ni vitu gani
Mimi napenda tu
ambavyo inaonekana kwa siku mwanangu hujafanya au kwa wiki nini, da vinavyokutoa stress la
kwa siku. Mimi ni mtu ambaye sipendi stress.
mm.
Almost mimi sina stress. Kwa maana ya mimi sitabishana na wewe, wewe utabishana na mimi.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya kila ninachokifanya mimi ni sahihi.
Kwa vile unavyoamini.
Kwa mimi ndo ninavyoamini. Mimi sijawahi kukosea.
Mm.
Hiyo nagomba. Sasa kwenye mahusiano hiyo ndio ina shida.
Mm. Kwamba kila mtu anahisi yuko sawa kuliko mwenzie, ndio inasumbua.
Sasa kusema I'm sorry mimi mgumu sana kwa sababu mpaka nimeshafanya analysis.
Mm. Ulikuwa unajua uko sahihi.
Wanasema right and wrong is anything that everybody knows. Yani kizuri, chema na ambacho ni kibaya kulingana na Mungu alivyotupa huu uelewa wetu.
Mm. Mm.
Hamna ambaye hajui hiki ni kibaya, hayupo.
Okay.
Ndio maana hata ukipita sehemu kama inatisha tisha au inakutisha, unakuta hadi mwili unabadilika.
Mm.
Kwa sasa kwa upande wangu mimi kitu ninachopendelea kukifanya ni kuiepuka hiyo stress.
Yeah, okay. Mm.
Kwa ili niepuke, jambo la kubwa ambalo mimi ninalo, jana nimeweka status, nimeandika music chose me, muziki ulinichagua.
Mm. Mm.
Hamna muda ninao spend zaidi ya kusikiliza muziki au kuenjoy.
Mm.
Mimi unaweza ukanikuta baa hata wiki nzima, jioni naenda baa narudi nyumbani asubuhi.
Mm. Na, okay.
Sinywi pombe, sifanyi kitu kingine chochote, lakini niko hapo tu na vibe tu na huo muziki, najua yani moyo wangu unakaa vizuri.
Swala wewe uko baa unakula music. Eh, una enjoy yani.
Kwa hiyo nahisi tu mimi niko addicted na hiyo kitu.
Mm. Mm.
Yani hiyo ndo mimi ndo huwaga inanipa starehe sana.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, mimi nimeshukuru sana kwa ujio wako pia na nimependa umeongea vitu vingi sana mpaka natamani tuendelee kuongea, lakini muda sio rafiki, kwa sababu uzima upo, tunajiaminisha kwamba tutaishi.
Ndio. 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 Ndio.
Tutaishi, tutakutana kwa wakati mwingine, tutapiga stori sana, tutazungumza mengi sana.
Ndio.
Nataka nisikie pia na wewe una lipi la kusema ulipopata nafasi ya kuzungumza.
Mimi
Mm.
kwanza niliwaza itakuwaje kabla sijaja, nikasema hii kitu inaenda kuwaje, sababu nilipenda nilicho baada ya kuona teaser.
Yeah. Mm. Yeah.
Nahisi before pia tulipiga story kidogo kabla hatujaanzisha.
Mm, mm, mm.
Kwa nikawa naiwaza, nilivyoona nilichokuwa nakiwaza ni exact na ninachokiona na ni zaidi, nikatamani niwepo.
Mm. Okay. Bahati mbaya zaidi watu ambao nawaalika wanawaza tofauti na ninavyowaza mimi.
Yeah.
Kwa hiyo kumuelewesha mtu nje na hapa inakuwa ni ngumu, inatakiwa aje aone tu kinachofanyika.
Ndio. Aje aone tunavyofanya. Na nahisi baada ya hivi kama zitaruka watu wengi sana watapenda wawepo.
Okay. Mm. Okay.
Kuna baadhi ya watu huwa kuamini kwao ni binadamu yoyote, Sio tu watu, sio nisiwape watu hiyo, na mimi ninayo.
Unaona? Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukapoteza gari ukajisearch mfukoni, ile ni huamini kama sina gari, yani nishapoteza hapa kitu, yani kwa nini akijapotea bana hichi?
Eh, okay. Mm. Okay, sawa sawa. Mwanangu, mimi ni kushukuru sana. Tunapatikana wapi kwenye mitandao?
Kabla ya mitandao pia mimi niwashukuru sana.
Mm.
Yani mimi niwashukuru sana kwa sababu hii nafasi ni ya kipekee sana.
Tunashukuru sana, sisi hatuna shida. Producer wangu anaitwa Bwana Dylan, kameramani director anaitwa Justin Shedi, mzee wa Twende Kazi.
Dylan, Dylan mimi ukiachana na hiyo, naomba niwaelezee maproducer.
Eh, eh, eh.
Justin ni mtu ambaye mimi nimesoma naye advance, nilimpita darasa moja, lakini ni mwanangu hata kwenye kila kitu, yani tuko fresh.
Okay. Mm, mm. Mko hivi sawa.
Mimi ni shabiki wa vitu anavyofanya, hopefully hata yeye huwa ananipa feedback ya ninachokifanya.
Mm. Okay. Mm.
We are friends. Pia Dylan ni mtu tu tulikuwa tunafahamiana juu juu, hatukuwa na ukaribu.
Mm.
Oa, Dila nini hapa nipewe maua yangu, si ndio?
Mm.
Hapo alikuwaje mzee wangu? Sio juu juu tu.
Jambo jema sana hili. Jamaa anakukubali.
Kwa upande wa Dylan,
Nashukuru sana.
Yeah.
tukiacha mziki wake, kwenye mziki inabidi akaze buti, hiyo siwezi kuikwepesha.
Mm. Okay, apambane sana.
Tukiacha mziki wake, the way tu Dylan mimi alini approach na kunipa hiyo story ya kwamba anatamani niwe msanii, mpaka tuiongee sana, umeelewa?
Mm. Okay.
Nikamwambia tu wewe unamfahamu nani?
Mm.
Mimi nafanya kazi na Mkwizu, mimi nikiwa Makambako almost huwa nafanya kazi na Mkwizu tu.
Mm.
Sababu kubwa ni ambavyo yeye anadili na mimi, umeelewa?
Mm.
Ambayo hiyo ni inaruhusiwa, yaani sio kwamba eti inabidi ufanye kazi na kila mtu ili uonekane tu wewe uko sawa na kila mtu.
Yeah. Mm. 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 Sawa.
Hapana, huyo mtu unayefanya naye anadili vipi na wewe? Oh,
Unaweza kuwa unamzingatia, kumbe yeye hakuzingatii. Ndio hiyo mnasema anatamba pande nini ile mnasema pande zetu hautambi.
yeah, kwa tamba pande zako, tamba pande zetu hautambi. Yeah, yani Yankila anakwambia pambana na hali yako, yani wewe utajua wewe utaishi vipi, maisha yako yaende vipi.
Eh, sawa sawa. Mm. Okay.
Mimi pia wakati tunafanya saifa zetu kuna nani sentence yetu tulikuwa tunatumia ilikuwa mambo ni one way, yani mambo tu huwa yanaenda hivi, hamna kurudi nyuma, yani mambo ni hivi, yani mbele kama mabonde ni huko huko mbele, tutajua tunafikaje huko huko.
Mambo ni yaani baba kama lula hivi. Tutaona tufanyaje.
Kuhusiana na Dylan, mimi nilifanikiwa kumlink na Mkwizu, kwa hiyo pia ni mtu ambaye anaelewa nini kinaenda.
Yeah. Okay.
Wakati nakuja huku napigiwa simu, nilikuwa kwa Sam pale, Sam jamaa fanya anauza nguo, kama wewe ni Dylan?
Mm. Mm. Mm.
Akasema eh. Nikamwambia huwa mnapiga story?
Mm.
Nikamwambia watu tunapiga story. Akasema wewe kipaji chake unakionaje? Nikamwambia almost nilivyomsikia siku ya kwanza na ninavyomsikia sasa ni amepiga hatua.
Kuna mabadiliko makubwa sana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mnabidi mzidi kumpa hiyo. Kwa hiyo mimi napenda anachokifanya, sijui nisemaje, kwenye ngoma zake ninazozishabikia ni chache, kuna ambazo sizipendi kulingana na yani mtu yani sio kwamba eti kila kitu yani ile yeah, kwa mambo yanaenda hivyo.
Okay. Mm. Mm. Okay. Na hiyo kawaida ya wote. Sawa sawa, huwezi ukapenda kila kitu.
Nashukuru sana.
Kwa
Pia hata kwa kunielewa hivyo hivyo pia.
Sasa huyu jamaa unajua
mzee baba wewe kaza buti.
Mimi shabiki yako namba moja pia kwenye hip hop.
Dylan
anapopewa maua yake naye inakuwa ananyenyekea sana mpaka anaacha aje kazi yake ya uproducer hapa.
ametulia.
Kaa huko baba.
Amekaa kama producer.
Sawa, nilikuwa nimependelea kupata maua yangu kidogo.
Okay. Okay, anyway, tuambie pia tunapatikanaje?
Yeah.
Tunapatikanaje? Yeah.
Mimi napiga sana story, napenda sana mimi kupiga story nikipata nafasi.
Mm.
Kuna muda mimi sipati sana muda wa kuongea na watu kwa sababu muda mwingi niko mwenyewe.
Okay. Okay.
Muda mwingi mimi nakaa mwenyewe. Naweza tukapishana na mtu, unaweza ukahisi nimekuona kumbe na niko.
Mm.
Kama unataka kulink na mimi tupige story zaidi au tujue tuna share vipi mambo yetu, mimi napatikana kama TGWAN.
Okay.
Wewe search sehemu yoyote TGWAN, TGWAN, search YouTube, Instagram, Twitter, ma WhatsApp huko, manamba na makila kitu tutapeanaga tukilink, kwa sababu siwezi kutoa namba mimi, seko yangu ni ndogo sana. Yeah, yani seko yangu mimi ni ndogo sana, lakini ukiingia Instagram namba zangu, email ambazo ni za kuhusiana na mambo ya kazi ambazo ni usanii na kila kitu vipo.
Zinapatikana. Mm.
Kwa kulink na watu, dunia ndogo. Makambako hii nahisi almost ana mtu, kila mtu ana namba yangu ambaye tuna ukaribu, mtu ambaye atahitaji zaidi tuwasiliane kupitia hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme tu asante.
Yeah.
Hii imekuwa ni zaidi ya interview kwa sababu tumeongea vitu vya ndani sana.
Tumeongea vitu vingi. Hii ndio tafsiri ya UPANDE, tunaongea vitu vingi, hatuongei tu mazungumzo ambayo tunabadilishana mawazo.
Ndio. Sio interview, ni mazungumzo.
Kwa mfano ungekuwa unakunywa nani, labda Kinywaji cha kuchanganya akili, inawezekana tungeongea mengi zaidi.
Ah, hamna mimi.
Unajua huwezi, tunazidi kupunguka. Nimesikiza wimbo wa Harmonize anasema ngoja nilewe nitaongea ukweli. Maana ukilewa unapata fursa ya kuongea sana.
Sasa mi sina experience hiyo. Mi sina hiyo experience kwa sababu sijawahi kuwa kwenye hiyo hali.
Okay.
Kwa hiyo mi nahisi tu hivi hivi tu ni sahihi. Yaani vilivyoviongea ni vingi sana.
Okay. Nimekaa. Mwenyewe nimependa pia.
Kulingana.
Nimefurahishwa na mazungumzo yako.
Asante sana.
Unavyoongea mtu anapokusikiliza tu anapata kitu kichwani mwake kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu ana kitu. Kuna mtu anaweza akawaza vitu vyako kabla hata hujamwambia unachokifanya. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Inawezekana uendelee kusimama kwenye design ambayo unasimama, utawa inspire vijana wengi, watavutiwa sana na wewe kama ukiishi kwa staili hiyo.
Ndio.
Mwanangu, sina la ziada, nikukaribishe siku nyingine.
Tuombeane uzima tu.
Endelea kuwa mdau sana wa UPANDE.
Peace, peace.
UPANDE ndio imeisha baba.
Ah, tunashukuru sana.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Yeah.
Pia watu msikose UPANDE iko. Mimi ni mmoja wa shabiki wa hichi kipindi. Nilifanikiwa kuona teaser na kupata mawazo, that's why mnaniona hapa.
Okay.
Kwa hata wewe mtu mwingine inakuhusu kulingana na unachokifanya na jamii inavyokufahamu, itasaidia zaidi kuelimisha watu hivyo.
Okay.